Historia mojawapo yenye kusisimua zaidi, hasa iliyomlenga Mwafrika asiyejua historia yake maalumu katika nchi mbalimbali za Waafrika walio wengi zaidi ambao wamezugwa na kutojua kitu chochote ndani yake. Basi inatajwa katika mji mmoja uliokuwepo huko katika nchi ya Egypti. Inatajwa ndio katika sehemu kuu, yani ni katika sehemu mojawapo yenye kuelezea historia ya Mwafrika hasa iliyoambatanika na ushahidi tena ulio mkubwa zaidi juu ya vito vya Kiafrika na lebo ama na miungu ya Kiafrika, kisha na baadhi ya logo waliokuwa wakizibuni wa Afrika, halafu na pia michoro waliowahi kuitabiri wa Afrika, kwa sababu walikuwa inatajwa ni watu wenye maono yaliyo makubwa. Hivyo habari zao wa Afrika zikaanza kuenea katika nchi za huko Europe kwamba watu hao ambao wenye kubuni vitu vingi ambavyo vyenye maarifa na akili zilizomwanana, basi ikaonekana ni katika watu mojawapo waliotishio zaidi. Na inatajwa ya kwamba katika sehemu ambayo yenye makaburi ya watu ambao wenye knowledge, makaburi ambayo ya watu waliozikwa akili zao hawajazitumia maradufu na wala hawajatumia ipasavyo, basi Afrika inaongoza kuwa makaburi ya watu magenius, ambao watu wenye knowledge iliyo kubwa ambao waliokuwa hawajaitumia tayari wameshakufa. Hivyo iliwafanya watu wa Europa ama wa Europe Mababiloni wakaingia katika nchi ile ambayo ya Misri. Hiyo ilikuwa ni katika mwaka 326 kutajwa waliingia pale kwa shangwe lililokubwa zaidi, kisha wakaanza kuwa rubuni wa Afrika, halafu na kuwatawala kimabavu zaidi, na baadhi ya historia za Waafrika na baadhi ya vitu walivyovibuni wa Afrika wakaanza kuviiba na historia wakajijengea wao, kwa vile walikuwa tayari washajielewa kielimu iliyokubwa zaidi. Hivyo inatajwa Alexander the Great ndio mtu mmojawapo alienda kuichafua historia ya Waafrika katika mji wa hapo Misri. Alipoingia aliiba vitu vingi vya kihistoria, na kitu cha mwanzo inatajwa basi alipoingia katika sehemu ile ya Egypt, cha mwanzo alioanza kuichafua historia ya pale, halafu baadhi ya vitu walivyovibuni wa Afrika wakaanza kujibinafsisha wao, halafu na kupeleka katika mataifa yao. Hivyo Waafrika wakaanza kudanganywa, ambao wale waliokuwa chipukizi, kwamba historia iliyokuu imeanzia Yuropa, na hata ule msalaba tuuonao ama mstaraba, basi inatajwa ni katika nembo walizozibuni wa Afrika katika sehemu ile ya Egypti, na baadhi ya historia ya masanamu ambayo yanatajwa masanamu yale fananizi yaliyoambatanika kwa mlengo wa msamiati, basi inatajwa mitume mingi iliyotokea katika sehemu ile ya Egypt ni mitume mojawapo iliyokuwa na asili ya Afrika. Ingawa historia hii watu mojawapo wa huko Yuropa wanaipotosha kwa nguvu iliyo kubwa zaidi, hasa kwa kuekti movie mbalimbali zenye kuashiria yani mitume imetokana na watu walio weupe. Ipi jambo la kushangaza ama ni ipi historia iliyo ya kweli tushike na kuieleza kwa nguvu zaidi? Ama ni nani atakuja mbele ya wanahistoria na kutueleza historia mojawapo iliyo maradufu yenye kutokana hasa na Waafrika waliotawaliwa kipindi hiko? Na pia inatajwa katika pyramids ambazo mojawapo zilikuwepo huko katika mji mmoja wa Misri, basi kuna historia ambao ya michoro iliyotajwa mojawapo yenye kuashiria malezi ama maisha yaliyo hapa ama maisha haya tunayoishi kwa hivi sasa, ni katika michoro yenye kutabiri zaidi.
Michoro hiyo ambayo yenye kuashiria zaidi maisha haya ya sasa tunayoishi. Hivyo hii ilinishangaza. Waafrika hao ambao tunatajiwa kwa kipindi hiko, wasiokuwa na elimu yoyote na pia wasio na maarifa yoyote na wala wasio na uwezo wa kufikiri, kwa nini wameandika vitu ambavyo kwa hivi sasa vinaendeka, yani vinafanyika? Kwa nini wamebuni michoro ambayo kwa hivi sasa inatumika tena kwa kasi iliyo kubwa? Kwa hisabu za kawaida, inaonekana Waafrika wa kipindi hiko walikuwa ni miongoni mwa watu wenye kutafakari maradufu na pia wenye akili nyingi na maarifa yaliyo makubwa. Ingawa historia inapotoshwa zaidi na kuwafanya Waafrika walio wa sasa kutojua historia yao imetokea wapi. Hii ilinifanya kufanya tafiti zaidi katika miji mbalimbali ambayo inatajwa ina Waafrika, hasa katika nchi moja iliyofahamika Nigeria. Tafiti iliniambia watu wengi ambao waliotoka katika nchi ya Nigeria, basi chimbuko lao ni Egypt, na pia katika nchi ya South Africa kutajwa ni watu pia watumwa kutoka sehemu ya Misri. Pia katika tafiti mbalimbali zilizo maradufu nilizozifanya punde katika historia hii, basi inatajwa katika mji mmoja ama katika nchi iliyofahamika huko Ethiopia. Pia kuna historia ya Waafrika, tena historia hiyo iliyo kubwa maradufu, tena yenye kueleza kwa uweledi ulio mkubwa zaidi. Hili ni jambo la kushangaza hasa kwa Waafrika wasiojua chimbuko lao. Hii ilinifanya kustaajabu. Historia yenye kuelezea juu ya Waafrika ambao walikuwa na maarifa yaliyo makubwa hasa kwa hivi sasa, na kuelezewa eti Waafrika ni watu wasiokuwa na kitu chochote cha kielimu na pia kutambua. Hili jambo ni la kushangaza. Katika kitabu kimoja kinachoelezea The Last of East Africa Slavery, kinachoelezea juu ya mashakili ya watu weusi wa Afrika ambao wa East Africa waliokuwa watumwa. Hili jambo ni la kushangaza. Kitabu kinachoelezea juu ya historia ya Mwafrika chimbuko lake maradufu, hasa misamiati waliokuwa wakiitumilia katika kitabu hiki ama katika kitabu hiko nilichokisoma, misamiati yake ambayo ilikuwa misamiati ambayo ilikuwa ikisomwa kama ile iliyokuwemo katika kamusi kuu ya kitabu cha Kiswahili kilichozinduliwa karne ya 15. Hii ilinipa mashiko zaidi juu ya watu weusi wa Afrika kuwa na knowledge zaidi, ingawa historia yao iliparaganywa. Hii ilikuwa ni katika lengo maalumu la kuirarua historia ya Afrika, ni katika jambo lililopangwa na watu wa Europa ili kuwafanya Waafrika wasijue kitu chochote na kuwakubika zaidi, kuwagubika ili wasitambue jambo lolote. Waafrika jambo hili sidhani mojawapo kama watakuwa wanalitambua juu ya historia mojawapo. Ni nani mmoja wenu nadhani alishawahi kuiona alama yenye kumaanisha alama ya Wi-Fi ama alama yenye kuelezea ama yenye kutoa saini ya internet connection? Hii alama tayari nilipopitia katika kitabu kimoja chenye kuelezea juu ya ndani ya pyramids, juu ya nembo zenye kuelezea, basi nembo hii niliikuta yenye mithili ya internet connection. Hii ilinishangaza. Mbona tunasimuliwa tongali miaka iliyo ya zamani? Basi piramidi hizo zimejengwa zaidi ya miaka 13,336. Pia katika vitabu vingine na riwaya mbalimbali zinaelezea kwamba pyramids zimejengwa tongali miaka 26,000 iliyokwishapita. Mbona jambo hili ni la kushangaza zaidi, hasa kwa vitu vilivyoandikwa mule, na pia vimeandikwa mojawapo eti bibi harusi na bwana harusi, pia imechorwa humo, kisha mapanga na mashoka, halafu na ndege pia imo katika sehemu ile ambayo Ndani ya pyramids na vitu vingine ambavyo kihistoria siruhusiki kukuelezeni kwa sababu hii ni katika sheria ya kihistoria, na vitu vilivyo maradufu humo vimeelezewa kwa uweledi ulio mkubwa, tena kwa ushahidi ulioandikwa. Jambo hili ni la kushangaza juu ya Waafrika kutojua historia yao na kutofuatilia kwa sababu ya uvivu wa kuishughulisha akili yao. Waafrika jambo lolote wanaamini linakuja kiize zaidi, yani kirahisi. Hii ni jambo nadhani wametengenezewa Waafrika kutoishughulisha akili yao na pia kuwa watu wenye kuwa miongoni mwao vitu vingi wa Afrika humsingizia Mungu na kutoshughulisha akili yao ili kutiliwa baraka katika jambo hili. Na hii ni katika mbinu iliyotumiwa na Wayuropa tongali miaka 326 toka anatawala King Alexander the Great, kutajwa ndio mtu mojawapo aliyekwenda kuichafua historia ya Waafrika katika sehemu ile ya nchi ambayo ya Egypt. Hii historia ni ya kushangaza ambayo leo tumeielezea zaidi, historia ya Mwafrika ambayo hajui historia yao imetokea wapi, na historia hii ni ndefu zaidi. Kama basi nikiielezea nitachukua muda mwingi na pia itachukua masiku zaidi ya 10,000 kwa kuelezea historia ya mtu mweusi wa Afrika. Ukisoma zaidi basi utajua zaidi. Jina langu ni Murtala Kimara, Profesa. Asanteni sana.